Yohana 10:10.
John 10:10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have in more abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwizi haji ili achinje, aibe, aharibu.
The thief cometh to kill and destroy and destroy.
Lakini Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele,
But the Lord Jesus came that you have life, and again we have it abundantly.
tuwe nao tele.
We have it abundantly.
Hii hofu na wasiwasi yatoka wapi?
The fear and worries from where?
Hofu na wasiwasi na woga, kuona huna usalama, maana kuna dhambi hapa.
Fear and worries. And fear. Feeling you are not safe because you have sin with you.
Lakini kinasema chuo pia, hata zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama mkikubali na kutii.
But the Bible says again, though they are red, they shall be white if you accept and obey.
Damu ya Yesu ilimwagika ioshe dhambi yote.
The blood of Jesus was shed to cleanse our sins.
Bwana akanijalia kwa rehema zake kipawa cha kuamini hivyo.
The Lord enabled me through his mercies the gift to believe that way.
Nacho hicho ni kipawa cha Mungu hicho.
And that is a gift of God the same.
Huo moyo uliothabiti hivyo, uwezao kuamini hivyo, huwezi kujiumbia mwenyewe, ni kipawa cha Mungu.
The firm heart that way, that can believe that way, you can't create for yourself. It is a gift of God.
Hakuna awezaye, ni kipawa cha Bwana.
There's no one who is able. It is a gift of the Lord.
Moyo uaminio ni kipawa cha Mungu.
A heart that believeth, a gift of God.
Bwana akanijalia kipawa hicho, hata kule kufa sikuoni.
The Lord enabled me that gift. I could not value death.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia kipawa hicho cha kuamini hivyo, kwamba hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, hakunitoa kwetu kule reserve nije nife hapa na magonjwa ya laana, nione mtu wa Mungu ndiye huyu afundisha ile kweli, tena nife na magonjwa ya laana?
He enabled me that gift to believe that way. That he never called me to die from the disease of a curse. He never took me from a village to come and die here from the disease of a curse. I see the servant of God here teaching the truth. Then I die from the disease of a curse.
Hapana, aliniita niwe na uzima kisha niwe nao tele.
No. He called me. I have life, and again I have it abundantly.
Nikaamini hivyo, nikaamini hivyo.
I believe that way. I believe that way.
Bwana akanijalia kipawa cha kuamini hivyo.
The Lord enabled me a gift to believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko, usingizi sina, mwili hauna amani.
There's tribulation. I could not sleep. There's no peace in the body.
Mashetani wanasema wewe sema yote, lakini 2002 uitoboi ng'o, 2002 uingii.
The devil said, you speak all, but 2002, you won't cross over. 2002, you won't cross over. You won't get in.
Namwambia shetani kuingia 2002 au kutokuingia, hata wewe hujui.
I tell the devil, sing 2002 or not sing, you don't know.
Ajuaye ni Bwana Mungu,
Whoever knows is the Lord Jesus.
ajuaye ni Bwana Mungu.
Whoever knows is the Lord.
Wewe shetani hujui.
The devil, you don't know.
Usinitishe kwa jina la Yesu, toka mbele yangu.
Don't scare me. In the name of Jesus, get out of my front.
Bwana akanijalia kipawa hichi cha kuamini hivyo, cha kuwa na hakika hivyo.
The Lord enabled me that gift. Believing that way and being certain that way.
Moyo huo akanijalia kuwa nao kwa rehema zake.
He enabled me to have that heart through his mercies.
Haya, walikuwa wamenikanyagia sitaingia 2002.
Okay then. They had stepped on me. I could not get to 2002.
Leo ni miaka 20 nimefika.
Today is 20 years past.
Haleluya!
Hallelujah.